Unaje? Umeenjoy au turudie?
Yaani nikikutazama usoni na jinsi nilivyokuwa nakufikiria ni vitu vinne tofauti. Yaani mtu akikuangalia hivi, yani anakuchukulia kama vile boya boya, mjinga mjinga. Kipenzi, nisiwe mchoyo wa fadhila kwako. Nikwambie tu ukweli wa moyo wangu. Umeniweza. Umeniweza sana kipenzi changu. Kiukweli umeumaliza mwendo.
Utani mwingi sana, lakini kiukweli hata mimi nimeenjoy sana. Sasa kula nyama nyamaza. Unako kanitangazia huko mtaa mzima. Afu Brown, kuna kitu nimekumbuka hapa. Loveness, si unamkumbuka yule rafiki yangu?
Loveness mimi namjua.
Ya, sasa alinifuata akaniomba ushauri kwamba anataka awe na mahusiano ya kimapenzi na Kelvin. Kwa hiyo ameenda kwa mganga, mganga akamwambia aende kwa Kelvin apate mbegu zake, na hivi tunavyoongea hapa sasa hivi Loveness yuko na Kelvin. Nimeona tu nikwambie kwa sababu naona kama vile rafiki yangu amefanya dhambi kubwa. Mimi ilikuwa inanitesa kiukweli.
Kendi, kumbe muda wote ulikuwa unanificha, si ndio? Kwa unafanya upumbavu kwa rafiki yangu na unafanya upumbavu kwa bosi wako, si ndio?
Brown, na mimi ndio maana roho imenisuta, nimeona tu nikwambie. Najua tulifanya makosa kiukweli. Okay. Brown. Brown. Sasa mbona unaondoka bila kuaga jamani? Nimekosea kukuambia?
Vipi? Mbona asubuhi asubuhi ni surprise? Kuna tatizo?
Usinione mimi mtoto bwana Loveness. Kila kitu nakijua Loveness. Naomba uniambie, ndugu yangu yupo wapi? Ndugu yangu yupo wapi? Sitaki hasa, sitaki hesa, sitaki hu. Nataka uniambie ndugu yangu yupo wapi?
Aha. Oh, so kama unajua kila kitu, mimi nikusaidie nini?
Loveness, sitaki kukuvunjia heshima. Na mchezo wako wote nishaujua. Nishajua kila kitu mwa A mpaka 2Z. Sio, unanielewa eh? Usinione mimi mjinga, usinione mimi mpumbavu. Namuomba ndugu yangu niondoke naye. Sijawahi kunyanyua mkono wangu kukupiga, ila leo itakuwa mara ya kwanza. Please, sitaki kukuvunjia heshima Loveness. Namuomba ndugu yangu niondoke naye.
Oh. Vizuri kama umejua ukweli. But umeshachelewa. Kalamu imeshaliwa. Alafu mwambie huyo mpumbavu mwenzio. Anajifanya yeye mjanja, ana akili sana kunishinda. Ameamua kunicheat kwenye hii game. Sasa nitamuonyesha rangi yangu ya pili.
Si ndio? Fresh. Tutaletea mwizi. Unaingia hapa kwako sio? Fresh. Ila tambua, unatoka hapa ukikutana na mimi.
Usijisahau kiasi hicho eh. Sio kama upo kwangu eti. Alafu mimi ni mpenzi wangu. Yaani nina mamlaka naye yoyote. Tena usimnyoshie kidole. Tunatoka sije nikakuitia mwizi.
Eh.
Yeah.
Eh. Eh. Unalinga kwako hapo sio? Tutakutana mimi na wewe. Fresh.
Vipi kwani bro? Na huyu Kendi.
Subiri.
Habari bosi.
Toka katika ofisi yangu.
Samahani,
Ambacho hujaelewa hapa ni kitu gani? Nimekwambia toka katika ofisi yangu.
katika ofisi yako unamaanisha nini labda?
Okay. Kwani bosi wako hajakwambia? Mimi katika hii kampuni na hisa zangu 50%. Sijui unanielewa? Kwa hiyo na maamuzi yoyote utoke katika ofisi yangu sasa hivi.
Samahani madam, lakini labda nikwambie tu, mimi hapa nimeajiriwa kisheria. Kwa hiyo mimi sio kibaka, hauwezi kuja tu kunitoa kiivo yani. Sawa? Alioniajiri ndo atakuja kuniambia kitu chochote hapa na sio wewe.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi, si ndio? Hivi unajua mimi ni nani? Kabla sijaanza kuichafua sura yako, naomba utoke. Toka!
Samahani. Hivi unajua ninakuheshimu tu hapa. Sikujui, kwa nini unakuja kunipigia makelele?
Nimekwambia toka. Unisikie nakwambia?
Hey!
Naomba
Stupid girl. What do you want in my office? Unapiga piga makelele tu, hujui kama kuna kazi zinaendelea huko.
mwambie Kigabula atoke katika ofisi yangu.
Hem, sikiliza wewe. Jiheshimu, sawa? Na kuheshimu. Sitaki nikuvunjie heshima. Jiheshimu. Hii ni ofisi, ina taratibu zake. Lazima uzifuate. Unajua mimi nimeamua tu kuheshimu maamuzi ya mahakama. Nimeamua kuheshimu maamuzi ya mahakama na sijataka ligi na nyinyi. Hii ofisi ni wazee wangu, mimi ndio najua wameihangaikia vipi. Tafadhali, naomba uondoke. Hapa kuna taratibu zinaendelea, kuna kazi ambazo tayari zimeanza kufanyika katika hii meza. Lazima huyu aclear mambo yake yote, arekebishe vitu vyake, then wewe utakuja kukaa. Nia yako si kukaa tu mama, utakaa. Kiti hichi hapo utakaa. Ondoka.
Siwezi kuondoka.
Sitaki makelele kwenye ofisi, naomba uondoke.
Siwezi kuondoka mpaka nihakikishe nakaa katika kiti.
Hivi huyu anahitaji nini huyu?
Namshangaa mimi.
Afu ufunge domo lako.
Wewe ndio ufunge domo lako kwa sababu umewakuta watu wapo katika kazi zinaendelea hapa. Tafadhali ondoka. Hivi hata kitokea wageni watu ambao tunafanya nao kazi watatuchukuliaje? Hebu heshimu hilo basi. Mimi najua akili yako ni ndogo, huna akili, ni useless, ni bogus. Lakini kwenye vitu kama hivi, tuliza akili yako, acha mapepe.
Kevin, mimi siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka. Hiki kiti ni staki yangu.
Endelea kubaki. Kama ni hilo lililokuleta, ni ofisi, ni meza, ondoka. Ukija utakuta iko tayari, utakaa. Lakini kama una kingine kilichokuleta, endelea kukaa hapo. Utaiona sura yangu nyingine. Kendi, usijali, endelea na majukumu yako, sawa?
Sawa boss.
Huyu mimi najua nitadili naye vipi. Endelea kukaa hapo. Endelea kukaa hapo, stupid woman.
Sikia wewe nikwambie. Naondoka. Kesho nikirudi nikute kila kitu umeniandalia. Sijui umenielewa?
Makelele ya nini sasa kama una haki zako hapa? Wanawake wengine wa ajabu.
Leo unajipya gani? Mara kwanza leo nimevurugwa.
Nini tena shida?
Brown wewe acha. Yaani alonikuta jana. Yaani kwani Tina ana shida gani jamani? Yaani mtu katoka tu huko from nowhere anakuja kwanza kunifokea, nimekaa zangu niko busy na kazi zangu jamani. Alinikwaza.
Sasa unaniambia Tina ana shida gani? Kama hujaniambia kafanya nini? Tina kafanya nini? Mjaribu kuniambia bwana Tina hivi na hivi hivi na hivi.
Mimi kanikuta zangu ofisini nimekaa, nashangaa mtu anaingia anaanza kuzunguka zunguka ofisi nzima. Mara pap pisha kwenye ofisi yangu. Jua nilimshangaa, nikajua hata ameanza kuwa chizi kiukweli.
Kendri, unajua Kendri, Tina unataka umzoee. Una maana mimi Tina nimemjua before sana jinsi alivyo. Yaani Tina ni mtu mropokaji, mtu ambaye ana heshima, ana stara. Ushaelewa? Yaani ana kumheshimu mdogo wala mkubwa. Nadhani kwenye familia yao hivyo ndo alivyofunzwa. Ndio maana akaja pale kakutolea sijui 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi. Okay, na wewe ukamjibu nini?
Cha kumjibu ni kimoja tu. Mimi hapa nimeajiriwa na wewe hukuniajiri. Kwa aloniajiri atakuja kunitoa. Tuligombana ujue, yani tulijibizana kweli kweli. Mara pap bosi akatoka.
Kevi akatoka.
Yaani jana ilikuwa ni shughuli.
Kevi alipotoka akasemaje tena?
Wakaanza kujibizana tena, wakaanza lakini Tina hana adabu jamani. Unajua alimfokea bosi kama mtoto mdogo. Halafu kumbe Brown, hivyo una habari kumbe kampuni imegawa 50-50 hapa. Tina 50, bosi 50. Nilichoka. Hey.
Unajua nini Kendri? Hivyo ndio ilivyotokea. Lakini Kevin walimforce sana. Sidhani Kevin kwa akili yake kabisa timamu akampa 50% kwa 50 Tina. Ila nadhani unajua ile kesi ya mahakamani. Mahakama ndio imeamua.
Du. Bosi wetu ana shughuli kiukweli. Kwa ule msichana.
Yaani yule Tina ni noma zaidi ya shetani.
Habari zenu?
Salama.
Salama bosi. Karibu.
Asante. Brown, nakuhitaji ofisini.
Brown. Ni macho yangu tu au umeona?
Kwa nini?